Kamanda mwandamizi wa jeshi la Iran ameionya Marekani na Israel dhidi ya kufanya shambulizi lolote dhidi ya Iran wakati nchi hiyo ikijiandaa kwa mazishi ya kitaifa ya aliyekuwa kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei. Ali Abdullahi, kamanda wa makao makuu ya Khatam al-Anbiya, amesema maadui wa Iran wanapaswa kuepuka makosa ya kimahesabu, akionya kuwa vikosi vya Iran vitajibu kwa ukatili tishio au uchokozi wowote dhidi ya nchi hiyo. "Tunawaonya maadui wa Iran, hasa Marekani na utawala wa Kizayuni, waepuke makosa yoyote ya kimahesabu na wafikirie kuhusu majibu makali ambayo vikosi vyetu vya ulinzi vitatoa kwa tishio au uchokozi wowote dhidi ya nchi yetu, Abdullahi amesema katika taarifa iliyoripotiwa na vyombo vya habari vya serikali. Khamenei, ambaye aliuawa katika mashambulizi ya anga siku ya kwanza ya vita, anatarajiwa kuagwa kwa maandamano ya mazishi yatakayoanza Julai 4 mjini Teheran. Shughuli hizo zinatarajiwa kukamilika Julai 9 ambapo atazikwa katika mji wake wa kuzaliwa wa Mashhad. Shughuli nyingine za kumwaga pia zimepangwa kufanyika Qom na nchini Iraq katika kipindi hicho cha mazishi. Onyo hilo limekuja baada ya waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi kutoa kauli kama hiyo, akisema Teheran itatoa jibu la haraka na lenye nguvu kwa tishio lolote dhidi ya wananchi au uongozi wake. Vyombo vya habari vya Iran pia vimeripoti kuimarishwa kwa ulinzi wakati wa kipindi cha mazishi. Mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga ya Iran amesema vizuizi vya muda vya anga vitawekwa katika miji kadhaa ikiwemo Teheran na Mashhad.